Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min awaqibil amali sayyi, na miongoni mwa mwisho wa matendo ambayo ni maovu, matendo ambayo ni mabaya kwa yule ambaye mwenye kuyafanya duniani, suul masiri yauma alqiyama, ni kuwa na sehemu chafu mbaya ya kushukia siku ya Kiyama. Yule ambaye atakuwa na sifa ya kuyafanya machafu kwenye dunia, siku ya Kiyama atashukia mahala pabaya, mahala ambapo yeye mwenyewe atakuwa analalamika, hayupo radhi napo, lakini kwa sababu ya matendo maovu na machafu aliyoyafanya, Allah atamuweka kwenye matokeo hayo, na Allah hamdhulumu mtu yoyote. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Allah hana uwezo wa kumdhulumu yoyote. Kila mmoja atachuma alichokipanda. Usidhanie umepanda maharagwe kwamba utakwenda kuvuna tende, utayavuna tu maharagwe. Kwa hiyo yule ambaye mwenye kuyafanya maovu na machafu, siku ya Kiyama mashukio yake yatakuwa ni mabaya. Naomba kutoa mfano mmoja katika haya. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Allah jalla fi ula katika kitabu chake, innal ladhina yaakuluna amwala liyatama dhulma, hakika wale ambao wenye kula mali za mayatima kwa kuwadhulumu, innama yaakuluna fi butunihim nara, hakika si vinginevyo wanakula ndani ya matumbo yao moto, wasayaslauna sa'ira, na watakwenda kuuingia moto wa Sa'ir. Leo ni wangapi tumeachiwa mayatima? Ulikuwa na ndugu yako ambaye amechuma mali yake kwa shida, kwa tabu, kwa mihangaiko mbalimbali, akaweza kuwatafutia watoto wake, lengo akiondoka duniani asiweze kuwaacha watoto wake wanapata tabu na kuhangaika. Lakini Allah jalla fi ula akaweza kumchukua mja yule, akaweza kumuacha kaka yake ambaye amewaacha wadogo wake, ambaye amewaacha wale watoto wake ambao watakuwa mikononi kwa mdogo wake au kwa mkubwa wake au kwa mtu wa familia yake. Lakini baada ya kuachiwa mali ile, leo watu wamekwenda kuidhulumu mali ya mayatima. Leo kuna mayatima ambao wameachiwa ardhi na wazazi wao, lakini kwa sababu walikuwa ni wadogo, miaka 2, 3, 4, 5, hawafahamu mali ambayo baba aliyoiacha. Leo baba mdogo anakwenda kuuza ardhi ambayo kwamba ni ya watoto wale wadogo ambao ni mayatima. Watoto wale wanapokuwa na ufahamu na kumuuliza baba yetu mdogo, tumepata habari ya kwamba baba alikuwa na shamba la eka 1, alikuwa na shamba la eka 2, mbona shamba hilo hatulioni? Leo nakwenda kuambia nyinyi mlikuwa wadogo, baba yenu kabla hajakufa alikuwa anadaiwa madeni ambayo ni makubwa, nimeweza kuyauza mashamba yale kwa sababu ya kwenda kulipa madeni ya baba yenu. Unatumia uongo kwa ajili ya kuwadhulumu mayatima wale ambao hawafahamu chochote. Matokeo yake siku ya Kiyama utakwenda kuupata moto wa Sair, utakwenda kula moto wa Sair. Haya ndo yatakuwa matokeo kwa kila ambaye mwenye kumdhulumu yatima. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 10. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kumwangamiza mwanadamu, jiepusheni na mambo saba yenye kumweka pabaya mwanadamu katika dunia na kesho akhera. Wa dhakara minha, mtume akataja miongoni mwa mambo saba hayo, wa aklu mali yatim, na kula mali ya mayatima ni jambo ambalo litamuingiza mtu kwenye maangamivu, litamuingiza mtu pabaya yauma alqiyama, siku ya Kiyama.
Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 2766, Muslim kaipokea kwa nambari 89. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 144. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani zimshukie yeye, yuhadhiru min al-ghasbi, akiwatahadharisha watu kutokamana na uporaji wa mali, au al-istilai ala haqi al-akharina bighairi wajhi haqi, au kwenda kuitawala haki ya mtu mwingine ambayo unaitawala pasipo na haki. Mtume alikuwa anatahadharisha sana mambo haya, kwenda kumpora mtu mali yake au kwenda kuitawala mali ambayo kwamba haikuhusu kuitawala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anayatahadharisha, anatoa onyo sana katika mambo haya. Faqala fi hadithihi sharif, akasema kwenye hadithi yake tukufu, man ightasaba shibran min al-ardi. Subhanallah, wallahi kama una imani sahihi, una imani thabiti na madhubuti ya kwamba siku ya kiyama hisabu ipo, kama umemdhulumu mtu mali yake, kama umemdhulumu mtu haki yake, kama umempokonya mtu ardhi yake, utairudisha kwa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza vizuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ightasaba shibran min al-ardi, yoyote ambaye atapora sehemu ya ardhi mfano wa shibri moja. Shibri ni hii Sheikh, sio dhiraa. Dhiraa ni hii, shibri ni hii. Yoyote ambaye atampokonya mtu ardhi yake shibri moja peke yake, tawaqahu Allahu min sab'i ardhin, Allah atakwenda kumsweka kwenye moto wa Jahannam katika shimo la ardhi ya saba. Subhanallah. Jiulize swali leo, umepora ardhi ngapi? Jiulize swali leo, umewapokonya watu wangapi haki zao? Ni wangapi leo umewadhulumu? Ikiwa ardhi ambayo ni shibri moja, shibri, Allah anakwenda kukuweka kwenye ardhi ya saba ndani ya shimo la moto wa Jahannam. Leo mtu anakwenda kupora ardhi eka moja, anapora ardhi, anajenga, anakaa na familia yake, wala haoni uoga katika ardhi ambayo sio haki yake, ardhi ambayo hata ukifa hauwezi kuzikwa usawa wa eka moja, hauwezi kuzikwa usawa wa nusu eka, huwezi kuzikwa hata nusu au robo eka. Utakwenda kuzikwa kwenye sehemu ndogo. Tena yule ambaye unapigania naye katika kuipora ardhi hatokutaka kuzikwa ndani ya nyumba ile. Atasema mtu huyu asikae, asicheleweshwe. Unapelekwa sehemu ambayo ni maalum kwa watu ambao ni wafu, kwa watu ambao waliokufa. Unatengwa na familia yako, wale ambao unasimama nao imara kuichukua ardhi ambayo ni ya wenyewe. Yale unayoyapitia ndani ya kaburi kwa wakati huo, hakuna mwanafamilia hata mmoja ambaye anajua. Na laiti kama uwezekano upo, ungemwambia Allah jalla fi ula, wallahi nimefanya makosa ya Allah, na kuomba angalau nipe uhai nirudi duniani, nikawaambie wanangu, nikawaambie familia yangu, ardhi ambayo niloichukua jamani inanifanya niko ndani ya moto wa Jahannam, na nyinyi mtakwenda mahala pabaya, irudisheni kwa wahusika. Lakini hakuna nafasi hiyo ya kurudi kwa Allah akupe nafasi nyingine uende ukawatahadharishe watu wako. Hasha wakalla, haliwezekani. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma ni sahihi, wala haina tatizo.
Kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 3195. Muslim kaipokea kwa nambari 1612. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno ya Allah jalla fi'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi inasikitisha sana, watu wa zamani walikuwa na imani tofauti sana, kinyume na watu wa sasa. Wanafahamika wengi wao roho zao ni chafu na mbaya. Watu wa zamani wanapojiliwa na mgeni humkaribisha mgeni yule kwa huruma na kwa upendo na kwa taadhima na heshima na adabu. Mtu ambaye hana makazi akamwambia, ndugu yangu, Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala anayasema maneno hayo. Kwa hiyo leo ndugu yangu umefika mahala hapa, najua hauna ndugu wala hauna mtu yoyote wa familia ya karibu yako, na kuomba sehemu yangu hii ya ardhi chukua uweze kulima, uweze kutengeneza familia. Lakini leo yule mwenye kufanyiwa ihsan na wema anakuja kubadilika kusema hii ardhi ni ya kwangu, niliinunua kwa baba yenu, baada ya baba alompa ardhi kufariki. Leo wallahi visa hivi viko vingi sana. Mtu anasimama, mishipa ya shingo inamtoka, anawaambia watoto wa marehemu, ardhi hii nilinunua kwa baba yenu, kama hakuna maandishi basi mjue imekula kwenu, haijakula kwao, imekula kwako. Kwa sababu yauma alqiyama, yule ambaye ulomdhulumu, yule ambaye ulompokonya haki yake, mutasimamishwa mbele ya Allah jalla fi ula. Ataanza kusema, ya Allah, huyu ni ndugu yangu, alikuja kwangu hana kitu, nikampa sehemu ya ardhi yangu, lakini baada ya hapo aliamua kuidhulumu familia yangu. Allah anahitaji unipe haki yangu leo. Allah atayachukua yale mema ya yule aliyemdhulumu mwenzake, ataweza kupewa yule aliyedhulumiwa. Kisha baadaye utajikuta unaenda motoni kwa sababu ya kupokonywa yale mema uliyoyafanya kwenye dunia. Yote ya kazi gani, ndugu yangu katika imani? Ulichukua kijiko cha watu, kirudishe. Ulichukua umma wa watu, rudisha. Kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma tubla sarair, ni siku ambayo zitakwenda kudhihiri siri za watu. Unamwasi Allah kwa kujificha, sio? Unaona kwamba Allah hakuoni. Umeamua kuhama sehemu, umeamua kujificha ndani kwa ndani, lakini umesahau kwamba Allah anakuona. Yauma alqiyama ndiyo pale unaletewa kitabu chako ukisome, utaanza kulalamika, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsa. Kitabu gani hichi ya Allah ambacho hakikuacha dogo wala kubwa isipokuwa kimehifadhiwa na kuandikwa? Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya maneno niliyoyazungumza, huenda yakatusaidia hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salat.